Tulichowaitia leo hapa ni kuhusiana na mwendelezo wa MPTV, kazi zake na program nzima ya ambayo inaendeshwa na MPTV. Lakini vile vile singependa kuongea sana, ningependa kuwakumbusha MPTV ni application ambayo inapatikana dunia nzima, lakini ina mpangilio ambao kila mwezi unaingiza filamu mpya au series au na vipindi. Kwa hiyo tunapendaga kuwaita waandishi kwa sababu nyinyi ni rahisi sana kuwafikishia habari raia. Kwa hiyo
Jamani, MPTV ndio maana tunasema ni mkombozi kwa sababu ni platform ambayo sasa tunaona inaweza ikatusaidia filamu zetu. Filamu zetu zimekuwa zimepotea kwa muda mrefu, hazionekani. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta mahali ambapo filamu zetu zitaonekana, watu waendelee bado kuuza na waweze kupata hela na faida kidogo mara watakapomaliza. Kwa hiyo tuna MPTV ambayo tayari tumeshanunua filamu kadhaa. Tulianza na Nipe Changu ya mdogo wangu Duma, tukanunua Dad, tukanunua filamu nyingine nyingi sana ambazo zilitoka nyuma, tukaziweka katika platform yetu, na sasa tumenunua Imetosha ya Kigosi na wenzake. Alafu pia napenda kutambulisha kwenye mkusanyiko huu kwamba tumenunua Bongo Dar es Salaam ya Dude na bado tutanunua nyingi, lakini pia tamthilia yangu ya Kiu ya Kisasi pia nayo utaweza kuipata kwenye platform ya MPTV.
Wengi walikuwa, baadhi ya waandishi walikuwa wananiuliza sana kuhusu kazi ya Bongo Dar es Salaam, imeishia wapi, iko wapi, kwa nini imekuwa kimya namna hiyo. Sasa hivi tumepata dawa yake, dawa ni MPTV. Kwa hiyo series hii itakuwa inaonekana MPTV kuanzia mwezi huu unaokuja. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeboresha kidogo, tutazungumzia. Tumejaribu kwenda na technology kwa sababu sasa hivi wizi umekuwa wa kimtandao sana. Wezi wamekuwa wanatumia akili sana, sio kama zamani ilikuwa inatumika nguvu au akili ndogo katika kuiba. Kwa hiyo kuna uwizi wa mtandao tumekuwa tukishuhudia. Unaweza kutumia message au kaambiwa umeshinda mashindano ya kamari ya nani ya kubeti na vitu kama hivyo, na ukaambiwa umeshinda. Watu wanakuwa wanaibiwa kwa kutumia sana zaidi simu. Kunakuwa kuna wizi wa kutumia simu na tumejaribu kufanya vile ambavyo wanafanya wahalifu ili kuweza kuzuia hivyo vitu. Zamani tulikuwa tunacheza sana zile za kuangusha, na wengi walikuwa wanajua unaangushiwa, wanaita sijui nini, mlimba sijui wanaita. Kwa hiyo tumetoka kwenye wizi ule, tumekuja katika wizi wa kisasa mpya kabisa. Unatoa hela mwenyewe, unaingia kwenye benki mwenyewe, unasafirisha mwenyewe hela, unafanya vitu vingi, ushawishi, lugha nzuri na namna gani ya kuweza kuchukua hela. Kwa hiyo tumeweka hivyo vitu vya kisasa kabisa, kwa kama alivyotoka kuongea ambassador hapa Bwana JB kwamba kwa shilingi 2000, 1999, tunasema 2000 ili watu wao wanaelewa zaidi, kwa sababu ni wiki nzima unaweza kaona vipindi vyote vya Bongo Dar es Salaam vikiwa safi kabisa, vya kisasa kabisa, wizi wa kisasa ule mpya kabisa. Wengi wenu hamjauona, na nyinyi waandishi siku hizi mmekuwa mnaibiwa sana. Kwa hiyo
Ya kutangaza rasmi sinema yangu mpya ambayo so, not siseme yangu, ni sinema ambayo nimeshirikishwa. Nilienda kushutia Zambia. Sio niko mimi pamoja na Kajala Masanja pamoja na Kesi Kabwita ambaye ni Nigeria iliyochanganyika na Mzambia. Ni movie nzuri sana. Nadhani Watanzania kwa muda mrefu sana sijatoa movie, nadhani na miaka kama miwili hivi kutokana na jinsi soko jinsi ilivyo kwa sasa. Lakini kwa kumshukuru Mungu, nimshukuru Mungu sana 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 kwa hawa MPTV kuja kuinvest hapa, manake ni kilio cha muda mrefu sana. Unapeleka kazi yako kwa Muhindi, unauza hakimiliki yako na kwa huna haki nayo. Lakini hawa wakombozi MPTV wameingia hapa, manake wanachukua movie yako kwa muda tu, labda miezi 6, wanakurudishia kazi yako. Kwa hiyo unakuwa uuzi copyright yako. Kwa mfano, tuna mifano mingi tu sasa hivi. Mamake Kanumba analia njaa kwa sababu kazi zote zile za mwanae ambazo alizifanya ziko chini ya Muhindi. Kwa hiyo tumeona, tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo MPTV hawa wameingia hapa maana yake kuja kutukomboa sisi wasanii, kwamba unapopeleka movie yako maana yake inakuwa sio mali yao kwa muda tu, kwa kipindi labda miezi 6 au mwaka mmoja inakuwa iko chini yao. Baada ya hapo mtu anaichukua movie wewe mwenyewe. Kwa hiyo sinema inaitwa Imetosha, ni sinema nzuri sana, sijawahi kubahatisha katika upande wa quality pamoja na uchezaji. Na katika hiyo movie nimeigiza kama international player, yani ni mchezaji kama vile Samatta alivyokuwa kule Genk, na mimi ndo nilienda Zambia kucheza mpira. Sasa yaliyomo humo ni balaa. Mimi sijawahi.